Naitwa Rajab Mahatira, mwenyekiti wa tawi la Yanga Kawe. Tuna mwanachama mwenzetu ambaye alikwenda kuangalia mechi ya Yanga na Ihefu. Kuna vitu alimuuliza ambao kwamba sisi kama wanachama na viongozi wa tawi la Yanga Kawe ilitusikitisha sana baada ya kuona kauli ile ameitoa mwanachama wa tawi la Yanga Kawe. Sasa tulipokaa viongozi tukajadili na tukamwita mwanachama wetu ili tuone kwamba hii habari ilikuwa ni iko sahihi kama ilivyorushwa. Kwa hiyo leo tumekuja hapa tuje tulizungumze hili swala, tuliweke sawa kwa wanachama na mashabiki wa Yanga kwamba mwanachama wetu inaonekana kwamba hilo swala halikuwa hivyo. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa tawi la Yanga Kawe na mwanachama wetu yupo hapa na atatuelezea kwamba chanzo cha hiyo histori ilivyokuwa, alafu tutarudi kwenu wanachama mtusikilize na mtoe maoni yenu.
Yangu majina Nyambese Mwita Wambura, jina la dini Anuari Mwita Wambura almaarufu Kigelegele Yanga, jina nilolipata kutokana na staili yangu ya uhamasishanaji katika klabu yetu ya Young Africans. Ni shabiki na mwanachama wa Yanga kupitia tawi langu pendwa la Yanga hapa Kawe, wakali wa Jakaya Kikwete. Palizuka clip moja ambayo ilikuwa inazunguka mitandaoni, ile iliyokuwa naelezea mahojiano ya mechi ile tuliocheza Mbeya, uwanja wa Highland State wa IHF. Sasa yale maneno yalikuwa anasema kwamba tumewapa hela na pointi wamechukua. Mimi mwanzo tulianza, nilikuwa nazungumzia, nimehojiwa kwanza, vipi game umeionaje? Nikazungumza pale bana, mechi tumepokea matokeo kama yalivyotokea, lakini sisi bado tuko vizuri. Kwanza ni tunajivunia kuwa miongoni mwa vilabu duniani vyenye michezo mingi bila kupoteza, yani wenye unbeaten. Ina maana leo hii unapowazungumzia akina AC Milan, sijui Inter, akina Arsenal, timu inayofuata ni Young Africans ya Tanzania. Hivyo mimi kuswala la kufungwa wala halinisumbui wala halinistui, halinisumbui hata kidogo. Isipokuwa hapa kinachonipa kusheki kidogo ni kwamba hawa wakiwa kama timu wenyeji wamenufaika kwa mapato na pointi tatu wamechukua. Ina maana sisi tumewapa hela na pointi tatu wamechukua. Kwa hiyo mimi nilikuwa na maana ya kwamba sasa hivi sheria iliyopo katika michezo ni kwamba kwenye mechi timu mwenyeji ananufaika na mapato yote, ila zamani ilikuwa kwamba timu mwenyeji anachukua asilimia zake na anamfikiria mgeni wake ampe asilimia ngapi, lakini tofauti na sasa timu mwenyeji anachukua mapato yote. Alafu sasa kitu kingine ukiangalia, ukienda mikoani, kwa sababu mimi nazunguka tuseme katika asilimia kama sio 90, 95 ya michezo ya Yanga dhidi ya vilabu vingine, iwe ni ndani au nje ya mkoa wa Dar es Salaam, mimi kiukweli huwa ninajumuika na timu yangu popote pale inapokwenda. Sasa tukienda mikoani, hizi timu ndogo zinakuwa zinavuna pesa au mapato kupitia klabu yetu ya Young Africans kuhusu viingilio. Kwa mfano pale Highland State, uwanja ule wa EF waliweka viingilio shilingi 20,000 kwa 10,000. Unaona? Sasa ukiangalia ile 20,000 yenyewe pale tuliposimama kweli panaendana na 20,000, lakini watu walikuwa wengi na tumesimama, wengine wamesimama wamepanga matofali, ndio wamesimama, mtu katoa shilingi 10,000 yake kaenda kusimama kwa nyavu, anasubiria, anaangalia mpira. Sasa nikipigia ile hesabu yote ile pale, wamepata pesa nyingi sana, 20,000 mara watu tuliko pale Jukwaa ambalo ndio lilikuwa la 20,000. Ukija ukiangalia huku kwenye 10,000 10,000. Basi kwa hiyo ndio nikawa nimeongea tu kwamba yani mimi kufungwa mimi hakunisumbui, ila kinacho niuma ni kwamba tumewapa pesa, yani nikiwa na maana kwamba wamepata pesa kwa wingi wetu sisi tukiwa kama wageni tumeingia kwa wingi sana kuliko wenyeji. Kwa hiyo wamenufaika na mapato, pia wamenufaika na nini? Na pointi tatu. Wamenufaika kwa vitu viwili, matokeo pamoja na mapato. Ndio nilichokuwa nimekimaanisha, wala sikuwa na maana ya vile watu wengi walivyokuwa wamelitafsiri. Kwa hiyo kupitia viongozi wangu tawi langu la Kawe, na wenyewe wakawa wameiona ile klipu, walivyoiona ile klipu ndio wakanipigia simu, pokea simu kutoka kwa mwenyekiti, hii imekaaje? Nikamuelezea. Na uzuri nashukuru nikiwa kule kule Mbeya, wakati ninarudi kuna afisa habari wetu Ally Kamwe akawa ameliweka sawa na watu wamelipokea wakalielewa. Kwa hiyo kupitia tawi viongozi wangu wakawa wanataka na wao wazungumze watu wenyewe kama tawi la mwanachama wao ambaye ametoa kauli hiyo. Kwa hiyo ndio kawa nimekuja hapa tunawasikiliza viongozi wangu wanasemaje.
Kama mlivyomsikia mwanachama mwenzetu wa Dar es Salaam Yanga Afrikani kwa jina maarufu Kigelegele, sisi kama wanachama wenzie na viongozi wake wa tawi la Yanga Kawe tumemwelewa na tumemridhia kwamba yeye hakutamka neno hilo kama linavyotafasiriwa na waliolipokea hilo neno. Kufungwa kwa Yanga wala hakuna shida, wala sisi hatujakasirika na hatumlaumu mchezaji wala kiongozi. Hiyo ndio sehemu ya mchezo na tumekubali matokeo, maisha yanasonga. Kwa hiyo hapa kuna wanachama wapo hapa, kuna viongozi wapo hapa, ni wape na wao watoe mawili matatu na saa zao, mwasikilize.
Anaitwa Richard Ezekiel Ngunga, mwanachama wa tawi la Yanga Kawe, mhamasishaji kwenye mambo ya usafiri. Ukija hapa ndo unanikuta. Jina la kazi yangu ya Yanga naitwa Mzee wa Madera, Yanga Afrika. Ni kweli nilipata mshtuko niliposikia ile kauli, lakini nilikaa nikaitafakari. Mimi nilipata jibu mapema tu kuwa Kigelegele sio kauli alikusudia kama wanavyoisambaza watu wengine. Sasa nikutana na watu wengi wa Simba walianza kunipigia simu na kuanza kuniuliza inakuweje muongee maneno hayo na nini. Nikamwambia ukweli, kauli aliyoongea Kigelegele sio hiyo. Hiyo taarifa imekatwa. Sasa ni kweli kama ninavyomsikia hapa, taarifa yake ilikatwa. Alichokusudia, mapato mengi tumeingiza sisi watu wa Yanga katika uwanja ule wa IF na kutufunga wametufunga. Sio kuwa sisi tunatoa hela kuwaonga wale. Hilo liondolewe. Yaani sisi tumeingiza mapato mengi katika uwanja wa IF. Zile taarifa zimetandaa sana. Kila tunapozunguka tunaanza kutaniwa. Unajua hawa ndugu zetu wasiokuwa na uwezo wa mashindano wenyewe kazi yao sasa hivi ni kututania tu. Kwa hiyo wanafanya kazi ya kututania. Matokeo ya IF mimi nimeyapokea vizuri. Kuna matokeo matatu: kufunga, kushinda, kufungwa na kutoa draw. Hayo ndio matokeo yaliyopo. Fainali kuna matokeo mawili, kufungwa na kushinda basi. Kwa hiyo siwezi nikakaa nikasema tutakaa tu tusifungwe tusifungwe. Ule ni mpira. IF wako ligi kuu, Yanga ligi kuu, Azam ligi kuu, lazima kuna mashindano makali. Kwa hiyo hatuna maana ya kusema kuwa sisi kama wanavyotutania huko njiani, oh nyinyi wazee wa pesa nini, hiyo naomba ifutwe. Hatuko hivyo. Sisi wachezaji wetu wanajitahidi wao na wanacheza mpira pamoja na kocha wetu, na viongozi wetu wako makini katika mashindano hayo, tofauti na mashindano yaliyopita. Tunaona wanavyohangaika viongozi wetu, wanajitahidi kadri ya uwezo. Ndio maana tumepata unbeaten 49. Mimi najivunia kwanza hiyo. Hakuna timu Tanzania iliyoshika hiyo. Katika Afrika naweza kusema hakuna timu iliyofika unbeaten 49. Tuko vizuri na inabidi tujipongeze kwanza.
Yangu ni hayo tu.
Kwa majina naitwa Nsajigwa, mwanachama wa Yanga Kawe, wakali wa Jakaya. Kiukweli kauli nilipoisikia ya ndugu yangu Kigelegele, hata mimi niliamaki. Lakini baadaye, baada ya kukaa na kutuliza akili yangu na kuanza kufikiria, nikajua kabisa kwamba isingewezekana kuzungumza namna ile Kigelegele, kwa sababu vitu kama hivi hata kama vipo huwa havifanyiki hadharani kiasi hicho, na siamini kama vipo. Lakini kumbe ni uelewa wa watu, na uelewa wa watu unakujaje? Ni vile kwamba huyu yuko Yanga, huyu yuko timu nyingine. Kwa hiyo linapotokea swala hata kama lilikuwa si la kuleta shida, lakini linapozungumzwa kwenye halaiki ya watu inakuwa ni tatizo. Na hili lilishaanza kuwa ni tatizo, lakini wakati huo aliyezungumza hakumaanisha hivyo. Sasa kama sasa hivi tulishaanza kuambiwa na Yanga, sijui mnanunua mechi, sijui nini na nini, ni vitu ambavyo havipo, ni vitu vya ovyo. Kwa sasa hivi Yanga Afrika iko vizuri, ukiacha na hayo mambo mengine mengine yote, lakini Yanga Afrika sasa hivi iko vizuri, ina uwezo wa kupambana na timu yoyote. Na Yanga kufungwa na IHEF ni sehemu ya mchezo, kwa sababu kama IHEF inaweza kawa mtu labda anachukua jina lile IHEF akaiona IHEF ni ndogo, lakini IHEF wachezaji waliopo ni wachezaji wazuri ambao wamesajiliwa, ni wengi wamecheza ligi kuu na kwa mafanikio. Wachezaji wanatoka Azam wako pale, wametoka Yanga wako pale, yani imekamilika. Ni vile tu wanapata matokeo ya tofauti, na ndio maana watu wanaona Yanga kufungwa na IHEF hivi ni, lakini wakati huo au wanaozomea ndio wao wamefurahi, na wengine wanaongea kabisa kwamba walikuwa wanakeleka mara 43 makofi, mara 44 makofi, mara 45 yalikuwa yanawauma. Kwa hiyo pamoja na hili la Yanga kufungwa, kwa mimi naamini tukitaka mpira wetu uende mbele, basi tufanye kile kinachotakikana kwenye mpira. Anachokizungumza mtu ndicho kizungumzwe, na kinachofanyika uwanjani ndicho kionekane kinachofanyika. Unachokiona kwa macho uwanjani ndicho kinachofanyika. Nje ya pazia huwezi ukakizungumza kwenye halaiki kwa sababu hujakiona na ukijui.
Mimi naitwa Aridi Masungela, ni mwanachama wa Yanga. Mti wenye matunda siku zote lazima upigwe mawe. Kwa hiyo hili kwa Yanga tulishangai. Nimemaliza.
Yanga oye! Sisi wana Yanga na viongozi wa tawi la Yanga Kawe, mwanachama wetu tumemsikiliza na tumemkubali anachosema yuko sahihi, tuko pamoja naye na hatuna shaka naye, na ataendelea kuwa mwanachama wa tawi la Yanga Kawe mpaka mwisho wa maisha yake. Haya mangine ya kutuchonganisha, kutugombanisha tumeshazoea. Kwa hiyo hayo sisi kwetu sio mageni. Sisi tulichokuwa tumekuongea na mwanachama wetu na tumemsikiliza na tumemridhia kwamba hakuna shida kwa hilo wala hakuna tatizo. Yanga moja, Yanga mbele, daima mwiko.